Asubuhi yako inakuendea vipi, mtazamaji wangu asubuhi ya leo mpendwa? Ni matumaini yangu ya kwamba inakuendea vizuri, imekuwa ni ya baraka. Pia wikendi yako ilikuwa ni ya baraka, na hiyo jana uliweza na kufika kanisani na pia ukaweza kubarikiwa. Ni wiki njema, asubuhi njema, ambapo ningependa tu kukusalimu katika jina la Yesu Kristo, nikitumai kwamba wewe umzima wa afya, na kama unaweza kuwa umeamka ukiwa unayapitia mengine ambayo haukuweza kuyakusudia katika maisha yako, ukiwa umeweza kuamkia mambo ambayo ama habari zingine ambazo zimeweza na kukufunja moyo, amini kwamba Mwenyezi Mungu anakuona. Mwenyezi Mungu makusudi yake ni mema juu ya maisha yako. Kusudi lake tu ni kukubariki, kuona vile ambavyo utaweza na kutoka pale, kuona vile ambavyo ataweza na kukuongezea nguvu ili ukaweza na kupambana na yote ambayo umeweza na kuyaamkia kwa siku ya leo. Hivyo basi ni wiki ambayo ningependa kukuambia kwamba neema ya Mwenyezi Mungu ikutoshe wakati ambapo umeweza na kuamka katika uso wa dunia. Mwenyezi Mungu naye akakubebe tu kama mtoto wake. Mwenyezi Mungu akaweze na kukutendea. Basi pia ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ameweza na kufika hapa asubuhi ya leo akaweze na kuendelea na kutuongezea matumaini kupitia hilo neno ambalo ninaamini kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu ataweza na kuifanyia kazi ndani ya maisha yetu, ndani ya mioyo yetu. Basi karibu sana Pastor, ukaweze kuendelea na kutubariki. Sio mwingine mbali ni Pastor Ruth Sammy. Kwa wakati huu ameweza kuwa katika maeneo mapya kuendelea na kazi ya Mwenyezi Mungu, ambapo yuko katika kanisa la ABC Katangi. Katangi iko katika uongozi wa Wamunyu Pastorate, Machakos Sub Headquarter. Karibu Pastor, ukaweze na kuendelea na kutuinua kiroho.
Basi ndugu zangu na dada zangu, katika jina la Yesu Kristo, naomba kuwasalimu amjambo, nami si jambo. Imepata wakati mwingine ambao umewadia wa kusemesana neno la Mungu, nikikukaribisha kwa mwaka huu wa 2025 ambao tuliachana mwaka wa 2024 na imegharimu ama imechukua mkono wa Bwana. Basi nakukaribisha katika mahubiri ya siku ya leo ambayo tutaenda kuyasoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu, sura ni ya 6, tutasoma mstari wa 46 mpaka 49, na neno linasema hivi: Kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamuyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikiza, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipo na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Tuombe ni kwa ajili ya neno. Ewe Mungu muumba mbingu na nchi, uketiye mahali pako patakatifu ambapo pameinuka zaidi.
Umefikia wakati wa neno lako, na ninapotazama mbele ya mtazamaji, ninaomba ili ukaweze tu kunitia nguvu. Anapotazama Mungu Baba mwenye enzi, ukaweze kuingililia kati na akapate kuelewa, na neno likambariki, na neno hakika likamgeuze na likampindue, na Mungu Baba akaseme wewe ni Mungu. Tusaidie zote katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Siku ya leo tunaenda kuangalia hayo maandiko yenye nimeyasoma, tukitazamia lengo lake ni ya kwamba tunapaswa kutii neno la Mungu, yaani tunapaswa kuwa watiifu. Haya ni maneno ambayo yalisemwa na Yesu Kristo. Yesu Kristo aliweza kuongea na watu ambao walikuwa wameamini, yaani wameokoka. Na katika hiki kifungu anaongelelea sana mambo ya wokovu. Na mtu akiokoka inambidi asidi kutii neno la Mungu na kulifuata neno la Mungu. Kama vile ametoa mfano wa mtu ambaye anamtii. Na Biblia kama vile tumesoma inasema ya kwamba anauliza swali, swali ikisema hivi: kwa nini mnaniita Bwana, Bwana na hamlitii neno langu? Hayo maneno ya Yesu Kristo ni maneno tunaona kana kwamba ameongea kwa urahisi, lakini ni maneno yalikuwa yanamchoma Yesu Kristo. Maanake aliweza kutembea mahali kwingi sana akihubiri, akiponya na maajabu mengi akiyatenda, na badala ya watu kutii na kuyaona na hakika kushika na kufuata yale wameona kutoka kwake Yesu Kristo, hawakuwa watiifu. Lakini Yesu Kristo akazidi kuwafundisha. Ndio hapa tunasema ametoa mfano akisema, wacheni niwaonyeshe juu ya mtu yule ambaye anaposikia neno langu analishika na hakika analifuata. Akatoa mfano wa mtu ambaye alijenga nyumba yake, akachimba chini na akaweka mawe, na msingi wa nyumba yake ulikuwa imara. Basi ilipokuja gharika, hiyo nyumba haikutingizika hata kamwe, ilisimama. Kwa hivyo ina maana kwamba Yesu Kristo ndiye yule mwamba. Na kama Yesu ni mwamba mwenye atajenga msingi wake wa wokovu wa imani ndani yake Yesu Kristo, huyo hatatingizika. Hata endapo kutakuwa na majaribu na mateso na mambo mengi sana yatakapomkumba, yeye hatatingizika. Kwa hivyo nakusihi mtazamaji, ukumbuke ya kwamba huyu Yesu unapomtaja, ukimuita Bwana, ujenge msingi wako ndani yake huyu Yesu Kristo. Na hakika ukijenga msingi kwake Yesu Kristo, bila shaka utaweza kusimama imara mpaka kuja kwake Yesu Kristo. Kuna sababu ya Yesu kufunza haya maneno na kutoa tu kama mfano. Manake ametoa mfano wa pili akisema kuna watu ambao wanasikia neno na badala ya kutii ili neno, na badala ya kukaa ndani ya huyu Yesu, na badala ya kumfuata huyu Yesu, hawa watu tu wanabaki kusema Bwana, Bwana, Bwana asifiwe nini, na wanasema hayo mambo, na wanasema watu wanamjua huyu Mungu, lakini wakitazamwa na hata huyu Mungu akitazama ndani ya mioyo yao, katika mafikira yao, hakika haoni imani yoyote ndani yao. Akasema wacheni niwaonyeshe huyu mtu afanana na yule aliyeenda akajenga nyumba yake pasipokuwa na msingi, na alipojenga hiyo nyumba, basi gharika na maji nyingi na hata upepo ukaja ukafuta ile nyumba na ikaanguka, akapata hasara sana. Basi kwa kifupi, jenga msingi wako ndani ya Yesu Kristo.
Usipojenga, mfano wako ni wa yule tu mtu ambaye amejenga nyumba pasipo na msingi imara. Basi majaribu, mateso yakija kwako na utaweza kuangamia. Utaweza kusema yule aliyekuwa ameokoka, utasema, utatoa ushuhuda gani utakapokuwa umeokoka? Utasemaje ukiwa umeanguka kabisa? Hakika Yesu Kristo anakulilia siku ya leo akikuita, ndiposa uweze kutofautisha juu ya wajenzi na juu ya misingi yenye utaweka na utajenga imani yako ndani yake na wokovu wako ndani ya huo msingi. Kwa hiyo msingi hakika twajua ya kwamba ni neno la Mungu, na mwamba penye utaenda kujenga ni Yesu Kristo. Mambo ni mawili, mtazamaji, uamue kabisa, umchague Yesu Kristo kama mwamba, ujenge ndani yake, na ukijenga ndani yake msingi wako utakuwa imara, msingi wa wokovu, msingi hakika wa imani, msingi ambao utaweza kusimama imara, kwa maana uko ndani ya huyu Yesu hautaweza kutingizika. Kwa hivyo usiende ufananishwe na yule aliyejenga pasipokuwa na msingi. Kwa hivyo Yesu asubuhi ya leo anakuita ili uweze kutoka kwa wale ambao wanayumbayumba na uingie kwake na ujenge imani yako pale, na ujenge hakika, hata ikiwa ni upendo, ujenge ndani ya huyu Yesu Kristo, umwishie na uweze kuandamana naye, manake mwisho wa safari hii twaenda mbinguni. Usipojenga ndani yake Yesu Kristo, hakika mbinguni hautaenda, but in hell tutaweza kuenda. Na kusichagua ni Yesu ama ambaye ni mwamba imara, ama ni ule ujenzi mwingine wa mambo ya dunia hii, na kuita umbadilike na mgeukie Yesu. Bwana Yesu na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Ni asante Mungu kwa ajili ya neno lako ambalo limekuja kwetu. Kila unachotazamia ukiwa juu mbinguni ni kuona tukiwa wajenzi ambao wanajenga misingi yetu ikiwa ndani yake Yesu Kristo ambaye ni mwamba imara. Ukatusaidie, manake ni wengi wale ambao wanafuata ule ujenzi wa pili, na hiyo ndio jambo ile ambao hauitaki na uwezi ukaikubali. Ndio sababu ulitoa huo mfano. Msaidie mtazamaji, nisaidie na utubariki zote. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Bye bye.
Asubuhi ya leo tumeweza na kufundishwa juu ya kutii neno la Mwenyezi Mungu ama kutii Mungu mwenyewe. Je, wakati ambapo umeweza na kulipokea, wewe huo unamtii Mwenyezi Mungu ama ni wale ambao maana tumeweza na kufundishwa ama kuonyeshwa vile Mwenyezi Mungu ama Yesu mwenyewe aliweza na kutoa mfano, na tukaweza na kuona kwamba kuna watu ambao wanaliitia tu hilo jina, wanasema kwamba Bwana Bwana Mungu, ni kumuita tu kupitia kwa midomo yao, lakini hawamuheshimu, hawamtii kamwe. Tukaweza na kujua kwamba watu kama hao ni kama yule mwingine ambaye aliweza na kujenga nyumba yake, mali tu hakuweza na kuchumba, hakuweza na kuwa na ule msingi ambao ni imara, msingi bora, ili ile nyumba ikaweze na kusimama imara pasipo kuanguka, hata kama gharika itaweza na kufika, hata kama maji yataweza na kufika namna gani. Huyo ni yule ambaye amtii Mwenyezi Mungu, yule ambaye anamtamka tu kupitia kwa kinywa chake, lakini matendo yake anakataa hayo yote. Lakini yule ambaye anamtii Mwenyezi Mungu kila wakati, Tumeona mfano wake ni kama yule ambaye aliweza na kuchimba sana. Msingi wake ulikuwa imara wa ile nyumba, ili wakati ambapo yani maji yameweza na kufika, wakati ambapo gharika imeweza na kufika, yani ile nyumba iwezi kaanguka, maana msingi wake ulikuwa imara, iwezi kayumba yumba. Ni kama tu yale maisha ambayo tunaishi sisi wa Kristo. Kama wewe umeweza na kujenga imani yako ndani ya Kristo, kama wewe umeweza na kusimama imara, mambo yawe namna gani, dunia iweze na kugeuka namna gani, mambo yaweze na kukuendea mrama namna gani, hauwezi ukatoka pale, hauwezi ukawa unayumba yumba, utasimama tu imara na useme kwamba haya ni mapito, ni kwa muda tu, lakini ninajua Mwenyezi Mungu yupo pamoja nami. Ninajua kwamba Mwenyezi Mungu yuatembea pamoja nami, hivyo basi siwezi nikashindwa. Hivyo basi nitasimama tu niendelee na kumtetea, na kutetea imani yangu, hata kama dunia imeweza na kunionyesha nini, hata kama watu pale kando wananidharau, wananichekelea, wanauliza ninaabudu Mungu wa aina gani, hayo yasikutishe, lakini endelea na kusimama imara, maana imani yako umeweza na kuijenga mahali ambapo panastahili. Msingi wake wa imani yako uko vizuri, bado utasimama, maana Mwenyezi Mungu, Yesu mwenyewe amekushikilia. Basi barikiwa sana wakati ambapo unarudi ABC Katangi. Tunakutakia wakati mwema na Mungu akuonee mema yake. Mtazamaji wangu, mahali popote pale utashinda ukiwa, Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe na neema yake ikakutoshe. Bye bye.